Ya tena,
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Mathayo 11:29, Biblia inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Amen. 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 Ni wito wa Mungu kwa kila mtu asubuhi hii, akianza na kwangu, akianza na kwako na kwetu sote kama kanisa. Ni wito wake kwamba ni matamanio yake ya kwamba tujitie nira na Kristo. Amen. Tukijitia nira ya Kristo, kunira ni kushiki, kitu kinacho ni kushikamana, si ndio? Kwa lugha ya kueleweka kirahisi. Amen. Amen. Maana yake ni vitu viwili ambavyo vimewekwa bond. Ni vitu viwili ambavyo vimewekewa gundi, vimegundishwa. Vikigundishwa, vitu vikigundishwa vinatembea kwa pamoja, vinawaza kwa pamoja, vinaenda mahali kwa pamoja. Amen. Watu wengi hupenda kutolea mfano wa jozi ya ng'ombe, ambao ng'ombe wawili wanalima kile wanachovaa kwenye mabega yao ili waweze kwenda kwa pamoja, waweze kuongozeka, waweze kufanya kazi ya mkulima kwa namna mkulima anavyotaka, walime mkulima anapotaka, ili kazi ile iweze kufaulu. Wanawafungia lile gogo huku nyuma na minyororo, lile gogo linawafanya watembee pamoja, waende pamoja. Kama mmoja anataka kunywa maji, mwingine hana kiu. Huyu anataka kunywa maji na mwingine lazima aende, kwa sababu hakuna namna, wataachana. Watafika pale kwenye maji, mwenye kiu atakunywa, watatoka, wataendelea kwenda. Huyu atasikia anataka kula majani, huyu mwingine ambaye hana njaa itafuatwa amsubirie yule, kwa sababu wako katika jozi, wako katika nira. Amen. Sasa Kristo anatuambia kanisa, Kristo analiambia kanisa, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Jitieni nira yangu. Sio yeye Yesu atuchomeke kwenye jozi yake. Maana yake njoo leta kichwa chako ingie kwenye jozi yangu. Itieni nira yangu mjifunze kwangu. Bwana asifiwe. Mimi niwe mwalimu wa Kristo, walokole wanangu, ninyi mnaofanya safari kuja mahali niliko, jitieni nira yangu, halafu kila mtu aamue kujifunza kwangu. Amen. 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 Jifunzeni kwangu, manake niangalieni mimi. Amen. Amen. Niangalieni mimi. Niangalieni namna ninavyotenda, namna ninavyokwenda. Niangalieni mimi, jitieni nira yangu, halafu mujifunze kwangu. Halafu anasema mimi nilivyo, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nilikuwa natembea njiani kama ni jana, Kilikuwa ni masaa jioni. Nilitoka hapa kanisani. Natembea, nilipofika eneo fulani, wenyeji wa hapa kuna maji maji machafu hapo. Nilipofika ndipo niliposikia maneno yanazungumza. Tuko natembea njiani, halafu maneno tuko nadhani tulikuwa na baba na watu wengine. Kwa hiyo nikanyamaza kimya. Nikaanza kusikia. Jitieni, kila mtu, kila muamini aamue mwenyewe, jitieni nira yangu. Kila mtu akijitia, akivaa nira yangu, akajifunza kwangu. Kama mimi Doreen nitaamua kuvaa nira ya Kristo, nijifunze kwake, maana yake nitafanya kama Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake nikakaa, nikaenda, ninatembea, niko njiani. Ninatembea, ninaenda, ninaenda, ninaenda. Kasema mjifunze kwangu. Jifundisheni mimi, niweke mimi Doreen, niweke mimi niwe mbele yako. Halafu nitazame, halafu mimi niwe mwalimu wako. Jifunze kwangu. Jifunze namna ya kuingia na kutoka, jifunze kwangu. Nikaenda, akili yangu ikaanza kurudi. Nikaanza kutafuta upole wa Yesu, nimeuona wapi? Nikauona upole wa Yesu wakati anatemewa mate. Amekamatwa na wanadamu ambao amewaumba mwenyewe. Wamemchapa na mijeledi, wamemzaba na kofi, wakafanya puu usoni. Sidhani kama alichukua hata leso aanze kupambana. Awali aliamua kugeuza uso, aanze kutazama kwa sura yule aliyemtemea mate. Ukumbuka uwezo alikuwa nao, nguvu zote alikuwa nazo. Alikuwa anaweza kufanya lolote, angeweza kuamua chochote. Akasema jitieni nira yangu. Mnataka kuja mahali mimi niliko. Doreen, jitie nira yangu, jifunze kwangu. Rudi angalia maisha yangu niliyoishi. Nilikuwa naongeaje? Kuna mahali pengine nilikuwa naweza kujibu lakini sikujibu. Unadhani kwa nini nilikuwa sijibu? Na ni kweli, nikasikia moyo wangu ukatetemeka. Sasa kuna wakati mwingine nilikuwa nakaa kama mjinga. Lakini unadhani nilikuwa kama mjinga kweli? Sio. Kasema mtu akitaka kuwa kama mimi avae nira yangu. Akishavaa nira yangu ajifunze kwangu. Maana yake tubebe moyo wa Yesu. Amen. Anataka kila mtu abebe moyo wa Yesu. Anataka mimi Doreen ni ubebe moyo wa Yesu. Akasema mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mungu atusaidie. Mungu anisaidie. Amen. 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 Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Mnataka kuishi kupata raha nafsini mwenu duniani, jifunzeni mfumo wangu wa kuishi. Amen. Amen. Mnataka kufanikiwa katika maombi yenu, jifunzeni mfumo wangu wa kuomba. Mnataka kushinda katika dunia hii ambayo shetani yuko, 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 na mimi nimewaacha hapo hapo kwenye hiyo dunia hiyo hiyo. Nataka mjifunze kwangu, mtapata raha mnayoitafuta nafsini mwenu. Sukuma jirani yako analala, fanya hivi alafu muamshe. Amen. Tunaweza kusimama.
Taanguka mbele za Mungu kila mtu akijiombea. Amen. Ukijiombea hapa ukiona hayatoshi, iwe ni ombi lako utakaloenda nalo mpaka utakapoona imetosha. Amen. Tenda mbele za Mungu, ambie Yesu, nimekuja mbele yako. Sijafaulu kuwa kama wewe. Sijafaulu kuwa kama wewe. Sijafaulu maisha yangu, kuingia kwangu na kutoka kwangu, hisia zangu, mawazo yangu, mwenendo wangu, sijafaulu kuwa kama wewe. Labda niseme Wakristo wenzangu, Yesu atakapokuja, kama ni leo, kama ni baadaye, anakuja, nitumie lugha hii, anakuja kujichukua. Ni lugha ngumu, lakini namaanisha hivi. Anakuja kujichukua, anataka, anamaanisha na mimi namaanisha hivi. Yesu Kristo akiwa ndani ya mtu, anataka kila Mkristo afikie pointi awe si yeye anayeishi, ni Kristo anayeishi ndani yake. Amen. Amen. Maana yake tunapookoka, ninapotoka katika ufalme wa giza nikaja kwenye ufalme wa Mungu wa nuru, Yesu akiingia ndani yangu, anatakiwa Yesu aishi ndani yangu. Amen. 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 Sasa uhusiano huyu anayeokoka na Mungu, ushirika ni ule mfanano wa roho. Manake roho ya huyu muamini inatakiwa ifanane na Kristo. Ndipo pale amevaa nira ya Yesu, amejifunza kama Yesu, anawaza kama Yesu, anatembea kama Yesu, anaamua kama Yesu, kila kitu anafanya kama Yesu. Ndipo pale parapanda ikilia, Yesu aliye ndani ya mtu, ndipo atatoka na roho ya mtu. Bwana asifiwe. Anakuja kuchukua anayefanana naye. Amen. Amen. Sijui kama mtu ananielewa. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Tujifunze namna ya kuishi, tujifunze namna ya kuongea kwa Yesu. Yeye aliongeaje? Alipotendewa mabaya Yesu alijibuje? Alipopigwa Yesu alijibuje? Alipotukana akamwambia namna mingine. Wayahudi, kusoma kitabu cha Yohana, walinena dharau za kila aina. Ndio maana wakasema kama kweli wewe ni mwana wa Mungu fanya hivi. Maana yake ndani yao walikuwa hawaamini, wanaona ni mtu kama wao, anakula kama wao, analala kama wao, lakini hakufanya kazi ya kupita na mabango. Kanisa lijifutie nira ya Kristo. Tujifunze kwa Yesu. Tujifunze kwa Yesu. Mwambie Yesu, nautaka moyo wako. Yesu, nataka kukaa nira na wewe. Kwa machozi, kwa kunyenyekea na kwa dhati ya moyo, ukiwa una uhakika ya kwamba ukirudi Yesu unakuja kujichukua. Maana yake natakiwa nikufananie wewe, wewe utatoka ndani yangu. Ndio maana nasema jitieni nira yangu, mimi niwe kielelezo, ndio chanzo cha imani yenu. Katika utumishi wetu tujifunze Yesu alitumikaje. Bwana asifiwe. Kama wiki moja imepita, niseme hiki kitu, nimeongea utumishi. Sote hapa ni watumishi wa Mungu. Kila mtu ana utumishi wake. Kila mtu amepewa kazi ya kufanya na Mungu. Wewe hujapewa kama yangu, na mimi sijapewa kama yako. Na mimi nitadaiwa ya kwangu na wewe utadaiwa ya kwa Recho. Mungu atakudai yako, atanidai ya Stella. Mungu atakudai yako, atanidai ya kila mtu. Mungu atamdai yake, si ndio? Kama wiki moja nadhani niliota ndoto hii. Niliona mimi nilikuwa natembea mahali. Wakati natembea, nilikuwa natembea. Wakati natembea nilipoenda mbele mahali nilimkuta msichana.
Yule msichana alikuwa amevaa, alikuwa yuko uchi. Yaani amevaa nguo ya ndani na huku juu amevaa kinguo, amevaa nguo za ndani, nitumie lugha hiyo. Wakati amesimama pale, mimi nikajikuta nimemkaribia. Nikamwambia, unakaaje uchi mbele ya Mungu aliyekuumba? Nikajikuta ndani yangu nimekasirika. Nikamkaribia kweli yule msichana sana. Nilimkaribia mno. Nikasema hapo ulipo Mungu yupo. Mungu yuko kila eneo yupo. Kwa nini unakaa uchi mbele ya Mungu aliyekuumba? Nikamkaribia kweli. Wakati nimemkaribia sana, safari yangu ikaendelea, nikajikuta tena niko mahali pengine, nikamkuta tena yule msichana amebadilika. Nikakutana naye amevaa mavazi marefu, amevaa mavazi marefu mpaka chini. Wakati nimemkuta amevaa, kumbe yule msichana alikuwa ni muumini kwenye kanisa fulani. Na wakati mimi nilikuwa natembea, kulikuwa na mtu anatembea nyuma yangu, kumbe alikuwa ni mchungaji wa yule msichana. Sasa wakati nimekutana yule msichana amekuwa amebadilika, amevaa hivi. Nikasema kumbe alikuwa anatakiwa tu kukemewa. Hakuwa anakemewa, ndio maana alikuwa hivi. Wakati sasa nina mtazama yule msichana amebadilika, ghafla Kristo akatokea pale. Alivyotokea pale, alikuwa amekamata fimbo, kiboko. Alipofika alimchukua yule mchungaji, alianza kumtandika. Alimtandika, akamtandika, alimchapa fimbo nyingi sana. Wakati anamchapa akamwambia, na mshahara wako sitakupa. Yule mchungaji akapaniki mno kwamba mshahara sitapewa. Akasema hapana, mshahara lazima unipe, mshahara lazima unipe. Akageuka akamwambia, wewe haunijui. Akasema nilikuamini nikakupa dhamana ya kunitazamia kondoo. Nitakupaje mshahara na kondoo zangu haujanitazamia? Pap! Nikastuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu ana kazi yake ya kufanya. Mwombaji umeacha kuomba, unataka mtu akupige endele nyuma. Aliyekuajili ufanye kazi yake. Mwimbaji ameacha kuimba kwa sababu yoyote, sababu unaweza kaa unayo. Aliyekuajili ataitaka mikononi mwako. Mkarimu ameacha kukarimu. Aliyepewa na Mungu kipawa cha kushauri ameacha kushauri kwamba mimi nikishauri watu hawanisikilizi tena. Achana na kuta kusikilizwa, wewe endelea. Amen. Pale mahali kama ungeona aliposema sitakupa mshahara, yule mchungaji akainuka kwa sababu alikuwa anachapwa akiwa ameanguka chini. Akasema hapana, mshahara lazima unipe, mshahara lazima unipe, mshahara utanipa. Akamgeukia akamwambia, haunijui. Nilikuamini nikakupa dhamana ya kunitazamia kondoo. Ndakupaje mshahara na kondoo zangu hujanitazamia? Ndipo tutapataje mshahara wakati Yesu ameweka kipawa ndani yangu nimekiacha? Kuna eneo linaharibika kwenye mwili wa Kristo kwa sababu kipawa changu nimefukia. Amen. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu. Kila mtu katika eneo Mungu aliyomuweka. Jitie nira ya Kristo, ujifunze kwa Kristo katika hapo Yesu alipokuweka. Kwa kuwa yeye ni katika utumishi wake duniani alikuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo. Amen. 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 Tutaenda mbele za Mungu, kila mtu ajiombee. Maneno haya yalienda yakiongea. Najiombea mwenyewe na wewe ujiombee mwenyewe. Amen. Amen.